Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ya zaidi ya sana.
Mmeridhika na mpira Matola?
Yaani tumeridhika, Simba yetu leo imetuonyesha kwamba tusiwe na pressure, yani imetuelekeza kitu kwamba yalotokea yote ni sehemu, utajua hata katika safari sometimes hata ya jahazi hata meli, kuna muda baharini kuna kuwa na mazaruba zaruba ya hapa na pale, lakini mwisho wa picha kama chombo kipo salama basi kitafika tu salama. Kwa hiyo leo timu yetu imetuonyesha kwamba juu ya hapa na pale, lakini kwamba timu yetu tuna timu nzuri na tena imetutoa pressure. Mimi binafsi ya leo kabisa nimeamini kwamba nimeangalia maplayer wangu kwamba wana kitu na wana kitu ambacho kitatufikisha sisi mbali na kitatugia sisi mafanikio. Yes.
Performance ya wachezaji mmeridhika nayo kwa asilimia ngapi? Lakini pia ushindi huu una tafsiri gani kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza ni ushindi mzuri kwamba tuna mechi mbili, tuna point 6, tupo kileleni nadhani, au sio? Lakini pia nikizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja, ni performance ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amepewa nafasi, ukiachilia aliyeanza na aliyetokea sabu, wameonyesha kwamba kitu gani ambacho kimewafanya wao wachezaji wa Simba. In short, wameonyesha performance nzuri. Ukizungumzia wachezaji walioanza na walioingia kutokea benchi, wote wamefanya vizuri. In short kwamba kila mwana Simba leo aliangalia, aliyekuwepo uwanjani ameenjoy mpira mzuri na performance bora kabisa kutoka kwa wachezaji wetu.
Kocha Matola apewe timu pengine kwa maoni yenu mashabiki?
Matola aguswi, yani Matola aguswi. Yani fanya yako yote, lete kocha, fanya nini, ila Matola Hata ile juzi ile mechi ya kimataifa ile pale alikuwa yule mzee wangu yule, sijui Morocco sijui Mtunisia, Hemedi Morocco, mimi nimwambie tu kama angekuwa Selemani Matola tusingeona ule mpira.
Aguswe hapo Simba.
Mimi Matola nina imani naye 100%. Na ndio maana katika stori zangu moja kusikia na mgusa yule jamaa. Yule aguswi, mimi niwaambie tu uongozi wangu kama una maboresho ya kuleta kocha mkuu, lakini Matola aguswi. Ndio maana leo umeona kwamba kwa nini nakwambia Matola aguswi. Timu imecheza, wachezaji wameonyesha kiwango kizuri, kwamba kama unamuona leo Morris Abraham kiwango ambacho ameonyesha, ukimwangalia Budo Joshua Mutale kiwango ambacho ameonyesha, hata kama ingetokea kuwa yeye ndo man of the match, aidha kuwa Morris Abraham, kuwa Joshua Mutale, kuwa huyo Rushine De Reuck alopewa, aidha hata kama angepewa Chamou Karaboue, wote walikuwa wanastahili kwa performance bora ambayo leo ameionyesha. Kila mwana Simba aliyokuwepo uwanjani alifurahi, performance nzuri, goli linatafutwa kabisa, unaliona linapatikana, unainuka, unafurahi.
Kwa hiyo kwenye namba 10 nyinyi mnataka kocha aende na nani?
Hata ungekuwa wewe mwalimu unaondokana naye.
Mnaondoka nani semeni?
Sawa, okay.
Ukimwangalia Abraham ni Miquissone mpya kabisa yani. Yaani ukimwangalia Morris Abraham ni yule Luis Jose Miquissone anayewafunga Al Ahly na kumnunua. Je, ungekuwa wewe mwalimu unafanyaje? Ukimzungumzia huyo unayemzungumzia wewe Jean Charles Ahoua ndio MVP wa ligi, unaanza na nani? Mimi niseme tu kwamba walimu wetu wana kazi kubwa. Huyu aliopo Matola na atakaye kuja wana kazi kubwa ya kuchanganua nani aanze nani aanze benchi. Tuna timu nzuri, niwaombe tu kwamba washabiki wenzangu wa Simba tuipe support timu yetu, tuungane kwa pamoja, tuongeze vibe. Tunaona kabisa huu mwaka ni mweupe ukikompare kwa, yani ukiangalia performance ya leo na mechi ya jana, ile inaitwa mechi ambayo shikilia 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 bomba. Yaani mechi ya jana ilikuwa mechi ya kushikilia bomba. Watu wa Yanga wote dakika zote 90 walikuwa roho mkononi, lakini leo umeangalia wana Simba wameenjoy soka. Kwa hiyo nikiangalia kwamba ligi ni nyeupe, kombe liko TFF, mtu wote anaweza kwenda kuchukua ujue. Kwa hiyo mimi niamini kitu kimoja kwamba niwaambie wana Simba wenzangu, tusiogope kwa kupoteza mechi ya ngao, kombe jeupe timu tunayo kimataifa kama kawaida yetu, si mpaka fainali. Na hao wanaosema wao ndo mabingwa tuwaulize. Hiyo kauli ya Yanga bingwa bado ipo, tusubiri kwanza.
Sawa, tukitazama kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala ni kama si yule ambaye alimaliza msimu.
Kibisawala. Kuna game na game, kuna siku mchezaji kuna leo anaamka hivi, kesho anaamka vile. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida, bado Mpanzu ni yule yule tu. Kwamba kama leo umeona performance yake iko chini, lakini bado haishushi value ya Mpanzu. Kuna kesho ataamka yuko bora zaidi, kila mmoja ataenjoy kupitia Mpanzu. Mimi hata ukimfananisha Mpanzu na Pacome nakwambia bado unakosea, Mpanzu ana kitu, ila muda wake ukifika utaamini nini mimi nakiongea. Yes.
Bwana, nafasi ameaminiwa leo, amepewa, lakini pia amefunga goli. Selemani Mwalimu, mnasemaje performance yake?
Sasa mtu mpaka anafika Wydad, rafiki yangu wewe uogope. Mimi mwenyewe kwanza nimeogopa lile goli alilofunga Wydad, usishangae wale pale Wydad wenyewe kwanza wakaanza kusema oh, Simba subirini kwanza, mchezaji wetu sisi tunamtaka. Lile goli kali, mtu kachukua mali kaondoka kaweka. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba hadi mchezaji anatoka Tanzania anakwenda Wydad sio kwa bahati mbaya ujue. Na ndio maana ametokea benchi kafanya kweli. Kwa hiyo uwezo alionyesha Selemani Mwalimu sio surprise. Ni kiwango ambacho kilimpeleka Wydad, na ndio maana Simba wakaona mbona yule mtu ana kitu alafu anakaa benchi. Kwa hiyo alichokifanya leo tegemea kuviona tena na tena na tena kwenye mechi zingine. Yes.
Mnaiona utofauti wa Simba ya namna gani haswa, tofauti na ile ambayo ilianza?
Nilishangaa kwenye gemu ya dhidi ya wale pale Gaborone. Ni gemu ambayo haikuwa na mvuto, sijajua kwa nini. Sijui kwa nini, sijui kwa nini, sijajua yule kocha wa kuazima au vipi. Lakini niseme leo nimeiona Simba yangu ambayo tangia usajili unafanyika nimemuona kabisa leo Anthony Mligo ambaye angekuwepo hata Shabalala sisi tungempeleka JKT Tanzania kwa mkopo.
Eh?
Chukua maneno yangu nakwambia, kwa kiwango anachokionyesha Anthony Mligo, simkosei heshima Zimbwe Junior.
Unasema?
Ni mchezaji ambaye legend wa Simba na namuappreciate. Kwa kiwango anachokionyesha Anthony Mligo kwa kulinda maslahi mapana ya Shabalala, tungemtoa kwa mkopo hata JKT tulipompeleka mwanetu Karabaka.
Ndio.
Kwamba angesugua sana.
Mligo ni wa moto baba. Mligo ni wa moto, peleka hiyo. Kwamba hata Shabalala angekuwepo tungemtoa kwa mkopo. Sijutii kabisa kuondoka kwa Shabalala, na ndio maana jana kwenye mechi ya Mbeya City aliishia kwenye ubao. Mimi nakwambia Simba iko salama, tuko vizuri. Umemwona Mligo? Umemwona man of the match Lucien Deroke? Naambia Azam TV wasimulike sana, wale wanaweza kaja piramidi wakamchukua bwana.
Eh bwana, no pin pin Kamara, no problem kwa Simba Sports Club. Yakubu Suleiman.
Hamna, yani kwamba Pinpin Kamara mimi namuombea huko alipo, Mwenyezi Mungu amjalie apone. Na pia unavyomuona Yakubu Suleimani ni Tanzania wani. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye swala zima la safu ya goalkeeper, Simba tuko imara na ndio maana tuna Tanzania wani na tuna Pinpin Kamara Spider. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ukimweka Yakubu Suleimani akianza Pinpin Kamara bado lango liko salama. Wote ni magolikipa wazuri na wana kiwango bora sana. Nakwambia tena Simba tuko vizuri. Kama uliona mechi mbaya ya juzi, leo tumeenjoy. Yes.
Pengine mnatoa tafsiri ya namna gani kwa timu ambazo zinazokuja kwa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa huko mnakoelekea?
Yaani wajue kabisa kwamba kama moto ndio umekolezwa. Afu hamna mvua hamna nini, yani moto unakolea. Kwa hiyo tegemea ni kuona kimbunga. Kwa hiyo niwaambie tu kuna mtu leo kala tatu, kuna kesho kutwa mtu atakula tano, atakula sita hadi saba zitapigwa. Wewe umeshangaa kwamba mwenyewe kabisa mnyama mkali Jonathan Sowah amemaliza kwenye ubao, lakini pia kwamba Simba imeshinda goli tatu. Kaanza Mukwala japo hajafunga, ameingia mwalimu kashinda. Hata angeingia Soa pia angeshinda tu.
Eh bwana Bigi, ziko taarifa zinasemekana huenda mnyama Simba Lunyasi yuko mawindoni kwa ajili ya kutafuta kocha, lakini zimeonekana kuna baadhi ya picha zikimuonesha kocha Profesa Nasir bin Nabi yuko ndani ya ardhi ya Tanzania. Vipi, mnaunga mkono aje kuwasaidia wanasimba?
Mimi niseme kitu kimoja tu kwamba hilo swala ninajua management ya Simba, uongozi kwa ujumla ni uongozi sahihi ambao wao ni watu wenye weledi, wanajua nini Simba inahitaji, wanajua mwalimu gani mwenye kiwango gani ambaye anaweza kuja kuisaidia Simba hapa ilipo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba naamini kabisa mwalimu wote atakaokuja atakuwa ni mwalimu mzuri ambaye atakaivusha Simba hii ambayo hapa ilipo na kwenda mbele. Mimi niseme inshallah. Yes.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao waliikatia tamaa baada ya mchezo wa kimataifa.
Tuungane kwa pamoja, yani game tulioiona juzi ambayo ya kimataifa tulivuka kutoka hatua ile kwenda hatua inayofuata, lakini wana Simba walijisikia vibaya, lakini niwaambie kabisa tushikamane, tuungane, Simba yetu iko vizuri, tuna mengi mazuri yanakuja mbele yetu.
Hivi kwa mfano ukikutana
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.